Unaupata kwa sababu kuna amani.
Kweli.
Usijisahaulishe. Wakati huo wewe unalala ukiwa umevaa night dress na bukta yako, kuna wenzako huko wanalala wakiwa wamevaa viatu. Yako mataifa wanalala wakiwa wamevaa nini? Viatu. Wewe huku mtoto wako akienda shuleni sasa hivi anafundishwa A for apple, B for boy, C for cat, si ndio? Yako mataifa ambayo watoto wakienda shule wanafundishwa A for AK47, B for bomb. Sasa msijichanganye hapa, jihadharini sana mnavyosikia. Hii amani iliyopo hii ambayo inafanya mpaka watu wanalewalewa ovyo hii, usizani kwamba huko Kongo ipo. Na huwa nawaambia watu, kwa sisi watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu ambao hatuamini kwenye matumizi ya silaha kama njia ya kuleta amani, huwa nawaambia watu ya kwamba kama bunduki ingekuwa ndiyo njia ya kuleta amani, basi Kongo kungekuwa na amani
Kweli.
Kwa sababu kule kuna vifaa ambavyo hata sisi si ajabu hatujaweza kuwa navyo, lakini mpaka leo wanapigana. Chanzo ni nini? Kuna mahali walivurugana. Na katika kipindi hiki cha uchaguzi hiki, yako mataifa ambayo yamekwisha poteza amani yao mpaka leo. Na
Hapa naenda kusomea katika kitabu cha Isaya sura 30 na mstari wa 9. Biblia inasema, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Ukija kusoma mstari wa 10 unasema, waambiao waonaji msiwaone, msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Twambieni maneno laini, hubirini maneno ya danganyayo. Ukija kuona kwamba kama huyu askari namna anavyosema kwamba amani, usije ukavunja amani, angalieni Kongo namna anavyoishi. Amani ambayo tunaambiwa kwamba amani ya Tanzania hii sio amani, ila niseme ya kwamba hawa maaskari wamekuwa ni vibaraka vya Samia. Yaani nyinyi kiujumla maaskari nyinyi ni vibaraka wa Samia, na ndio maana mnatetea ulaji, watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanapigwa kwa sumu, watu wanafanywa kila namna ya kuweza kuangamiza watu wema. Leo wewe unasimama hapo hivi unaanza kuaminisha watu kusema kwamba kuna amani amani. Wewe ndio nyinyi ndio mnavunjisha amani. Jeshi la polisi nyinyi mmekuwa ni vibaraka vya Rais Samia, na ndio maana unaona ya kwamba hata mambo nayaongea hapo hivi hivi, ukija kuangalia kwamba hata watu jinsi walivyokaa hapo hivi wanakusikiliza, unaona ya kwamba kabisa hawako na wewe na wanakuona wewe kabisa huna akili, kwa sababu unachokizungumza hapo hivi ni ujinga na ni utapeli, kuweza kudanganya watu, kama hili Biblia inavyosema katika kitabu cha Isaya sura 30 na mstari wa 9, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Nyinyi mmekuwa ni watu ambao kwamba mmekuwa ni vibaraka, na ndio maana hata mambo ambayo mnazungumza hamuna mtu anayewasapoti. Unavyosema amani, amani ya namna gani unaizungumzia? Watu wanatekwa, watu wanauawa, wanakuja kuambia watu amani. Hebu kwanza nyinyi jeshi la polisi nyinyi natakiwa mfutwe, kwa sababu hata mmeshindwa kufanya kazi ambayo imewaweka katika nafasi hizo, kwa sababu wewe hujaja hapo hivi kupiga bla bla, wewe umekuja hapo hivi kulinda wananchi, kulinda wananchi na mali zao. Sasa wewe hapo hivi unapiga bla bla, unasema kwamba amani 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 kitoweka sijui nini. Nyinyi ndio mnavunjisha amani, mmekuwa ni vibaraka vya Rais Samia. Ukija kusoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 8 na mstari wa 8, Biblia inasema, basi uwaulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuiangalia yale baba zao waliyatafuta, kwani sisi tu wa jana tu, wala hatujui neno, kwa kuwa siku zetu duniani ni kivuli tu.
Acha nikwambie mpendwa, hata Nyerere alivyosema kwamba msipowasikiliza wananchi mkajiona nyinyi ndio kila kitu, nyinyi ndio mnaweza, mtakuja kuleta mambo ambayo mtakuja kujuta. Na mimi niwaambia kwamba mtajuta, mtajuta, mtajuta. Mimi niwaambia kwamba mtajuta. Biblia inasema kwamba basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuiangalia yale baba zao waliyofanya. Nyinyi leo hii mmekataa mpaka kauli ambazo waliowatangulia, mnafanya mambo mnavyotaka. Ikionekana kwamba uko kwenye nafasi fulani unataka kufanya kutumia ile nafasi ulionayo kuweza kuangamiza watu, kuweza kuua watu. Na ndio maana Nyerere alisema kwamba msiposikiliza wananchi mkavunga nyinyi ndio mnaweza kila kitu, mtakuja kuleta mambo ambayo mtakuja kujuta maishani mwenu. Na sasa hivi mmevimbisha masikio, mnavunga ya kwamba hamsikii, mnafanya mnayataka. Na ndio maana mimi niseme kwamba hamuna amani kwa watu waovu, hamuna amani kwa watu wabaya, na mtageukana tu, mtauana sana, mtauana sana. Mnasema kwamba kuna amani, kuna amani, kila siku watu wanatekwa, watu wanauawa. Hata wewe mwenyewe hapo ulipo nafsi yako na kusuta. Mmekuwa ni vibaraka vya Samia Suluhu. Jeshi la polisi mmekuwa ni vibaraka, mnatumika vibaya. Sasa hivi unachokizungumza hapo hivi kutetea amani, amani kivurugika. Amani gani mpendwa? Kongo unapozungumza Kongo anapigana kweli, Kongo anapigana, tunaona kwamba kweli kama ni mtu kupigwa ama kupigana, wamepigana kweli, tunaona kila mmoja. Kwa hatujui anayewateka ni nani, watu wanauawa. Sasa leo hii kuja kutuambia kwamba amani si amani ikitoweka, amani ya namna gani mpendwa? Amani ipi unaizungumzia wewe? Ama wewe amani unaijua ni ipi hiyo? Nikija kusomea katika kitabu mimi niseme ya kwamba Watanzania, mimi niseme ya kwamba Watanzania simameni imara. Hii masuala ya kuogopesha kwamba mkivuruga amani, kwa sababu lengo lao watu hawa ni kuweza kuziba midomo ya watu, hawataki watu waongee. Ndio ukiongea wewe unavunja amani, ukiweza kuongea tu wewe unavunja amani, kwa sababu ndio lengo lao, wanataka tukae watu tuwe mabubu, yaani tuwe mabubu ndio lengo lao. Ukiongea tu wewe unavunjisha amani. Lakini niseme ya kwamba ipo siku na siku zimeshakaribia. Ngoja nyeshe tuone panakovuja. Tukija kusoma katika Isaya sura 35 na ule mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiwaogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Mimi nisema Tanzania, simameni. Hakuna mtu kusema kwamba ukiongea ya kwamba inaonekana wewe unavunjisha amani. Hapana, hapana. Kuongea tutaongea, tutapiga kelele. Msiposikia mkaziba masikio yenu, mkavunga kwamba nyinyi ndio kila kitu, mmekuwa ni Mungu watu ya kuaminisha watu kuna amani, na hapo hivyo watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanapigwa mpaka mabomu, alafu nakuja kusema kuna amani, amani, na kati nyinyi ndio mnavunjisha amani. Ikionekana wewe unaongea, inaonekana wewe unavunjisha amani, na mmekuwa ni vibaraka wa Samia. Ndio maana hata hamuna huruma na watu wenu, kwa sababu mngekuwa na huruma na watu wenu msingekuwa vibaraka. Mngekuwa na huruma na watu wenu msingekuwa vibaraka. Mnyewe mnaona watu wanaonewa, watu wanauawa, watu wanatekwa, alafu mnakuja kusema amani, amani, amani. Ni ujinga, ni upumbavu, na mnatetea nafasi zenu mkijua kwamba nafasi zenu mtapata sijui ugali, sijui mtafanyeje, lakini mjue kwamba Mungu atakuja na malipo. Na ndio maana sasa hivi hata ndani ya chama lenu mnauana, mnauana sana, ndani ya chama lenu mnauana sana. Hamuna amani kwa watu wabaya, hamuna amani kwa watu wabaya.
Yaani hamwezi mkawa na amani hata nyinyi wenyewe. Itafikia stage mtauana, itafikia stage utaona kwamba huyu ameua ndugu yangu na mimi ngoja nifanye hivi. Yaani mtauana sana, mtauana sana, msipobadilika mtauana sana sana, mtauana sana. Hamuna amani kwa watu wabaya, hamuna uaminifu kwa watu wabaya. Ujue ya kwamba hamna uaminifu kwa mtu mbaya. Wewe kama ni mtu mbaya ni mtu mbaya tu, hamna uaminifu kwa mtu mbaya. Na ndio maana naona hata mpaka sasa hivi hata katika kwenye chama chenu mnaanza kuuana. Mnaanza kuuana kwa sababu hapana amani kwa mtu mbaya, hapana amani.